Ali Mwenda.
Nafikiri kwamba kama kuna mapungufu na makosa yametokea kwa yeye, nafasi aliyokuwa naye alikuwa ni muhimili wa nchi wa serikali kama muhimili namba 2. Kwa njia moja au nyingine, kila binadamu anaweza kuwa na mawazo tofauti. Hii kwamba alikosea, alikuwa sahihi. Kwa aliyewaza kwamba alikosea atakuwa na mawazo yake, na aliyesema amepatia atakuwa na mawazo yake. Lakini hapo ilipofika shinikizo limekuja kwamba Tanzania tumeshailivuka na hatupendi tena kuona watu wanavunja taratibu za nchi. Aheshimiwe kwa hilo. Ndio nimekueleza kwamba kila mtu atakuwa na mawazo yake mbadala. Kuna wengine wataridhika kwa msamaha wake kwa sababu kila aliyekosa anaomba msamaha anataka asamehewe. Na wengine watapinga kwa sababu huenda ile jambo lilikuwa la kipuzi. Taratibu zifuate, kanuni zifuate, tuendelee na nchi. Yaliyopita yamepita. Wameondoka kina Lowassa.
Hali ya haya. Ni sawa tu. Yeye mwenyewe si maamuzi yake bwana, ameamua kujiuzulu bwana kutokana na mambo ya kisiasa yakishaingiliana, ushaona kabisa kuna shida shida kiupande wako wewe mwenyewe unaamua kujiuzulu. Hapa. Unajua kila mmoja sina maoni yake bwana. Unajua katika tamko alilolitamka yeye na kuomba msamaha ni sahihi. Lakini baada pia zikamjia fikra akaona, kwa nini mimi ni bora nijiuzulu. Tunaona bwana eh? Akaamua yeye mwenyewe kujiuzulu kwa utashi wake na kwa uoni wake na sio mbaya. Mimi sio mimi wao watekeleze ilani yao tu ya chama na ilani ya, na katiba ya serikali. Waangalie katiba inasemaje, ilani yao ya chama iliyoingiza bungeni inasemaje, basi watakachokipata ni sahihi kwao, ndo mambo yamekwisha. Kwa sababu kwamba yeye kujiuzulu yeye sio kwamba wabunge maspika wa bunge pale atakuwa hakuna, wapo wengi tu maspika wa bunge. Unaona bwana? Unajua ukichaguliwa spika wa bunge sio kwamba wewe umesoma sana kushinda watu wengine. Ile ni nafasi tu umeteuliwa. Wapo waliosoma zaidi na zaidi na zaidi. Na wapo wenye kuijua sheria zaidi na zaidi na zaidi. Sasa hilo kujiuzulu yeye ni sahihi. Unaona?
Mimi naitwa Daniel Filipo Mahanga, ni mkazi wa Dodoma. Hiyo kuhusiana kujiuzuru ndo napata taarifa kwako. Kwa hiyo kama amejiuzuru sawa tu. Sawa tu. Kwa hiyo kama amejiuzuru labda kuna kitu yeye mwenyewe kaona kimesababisha mpaka ajiuzuru. Kwa hiyo kujiuzuru ni kawaida na tushaona wengi wamejiuzuru. Basi yeye mwenyewe kajiona tu, kajitathmini, kaona sifai kuendelea, akaamua tu ajiuzuru baada ya kusikia ya kuona hakuna lolote linaloendelea. Labda ndo hofu yake imetanda, akaamua tu kufanya hivyo. Maana unajua kitu kimoja, unavyokuwa unaomba msamaha alafu haujibiwi, basi labda inawezekana ndo hofu imepelekea mpaka yeye mwenyewe kujiuzuru, labda huenda. Wito kwa serikali watafute mwingine haraka sana azibe pengo, kwa sababu sio yeye peke yake, wako wengi sana. Ili nafasi isikae wazi. Wazibe nafasi zilizokuwa wazi. Wapo wengi wanahitaji ile nafasi shehe, wako wengi sana.
Mimi naitwa Mwanaidi Ismaili. Mimi nalizungumzia swala la mheshimiwa nani huyu Ndugai amekosea kwa sababu yule ni rais na yule ni bosi wake. Angeona kwamba hichi kitu kinafaa, angetafuta uwiano wa kumshauri, akamfata au akamshauri, akamwambia mama, na shida na wewe ni kushauri. Angemshauri na wangeshauriana vingeisha, lakini kaenda kwenye cabinet kumsemelezea maneno kiongozi wa juu. Hata kama kiongozi wa juu kakosea, inatakiwa nenda taratibu umwambie na mtakaa sawa. Lakini kakosea kwenda kuanza kuongea kwenye makabineti na kuanza kuongea, hata japokuwa swala lake alikuwa anatetea maslahi ya Tanzania, lakini uteteaji wake ulikuwa sio mzuri. Uteteaji wa kutetea hakuko hivyo. Kutetea kunatakiwa unaanza kwanza kwa mama yako au kiongozi wako, unaenda naye kwanza chini, mnakaa mnapanga, mmalize. Lakini yeye kafanya vibaya.
Mimi naitwa Tema Kazimoto, ni mkazi wa hapa Dodoma, maeneo ya St. John kwa pembeni, mtaa wa Kikuyu. Mimi naona kwa uelewa wangu ni vizuri kwa kuokoa chama, halafu pia ni vizuri kwa kuokoa utaratibu wa mambo ya nchi, kwa sababu kitu alichokisema kilikuwa sio kizuri, kwa sababu rais kama Rais Mama Samia ni kama ni bosi wake, kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kumtafuta na kumwambia kuliko ni kuongea vile alivyokuwa anaongea. Nilikuwa naona mimi nilivyoona msamaha wa Ndugai kati namuomba rais ulikuwa kinafiki, kwa sababu ni msamaha fulani hivi kama unamtega mtu, yani unamtega unasikilizia, je atasemaje? Kwa rais alichokisema na yeye, kwa sababu naona rais naye alijibu, Kwa hiyo rais aliona kwamba msamaha wa Ndugai ulikuwa sio mzuri, ulikuwa ni msamaha fulani wa kinafiki, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kwenda kumwambia na kumwelekeza bwana, iko 1 2 3, kwa sababu vitu vyote vinavyopitishwa kuhusu masuala ya bajeti yanapitisha bungeni kwake, kama masuala ya mikopo, masuala ya kama nani wameshapanga ratiba za hela zitoke wapi zitoke wapi. Wanajua wenyewe wabunge. Sasa kama unavyokuja tena unakaa pembeni unamsema rais, sio vizuri. Ili kutatua hii migogoro, mimi naomba asilimia kubwa viongozi ambao wanaongoza hii nchi wawe makini sana, kwa sababu wote wameshika kwa ajili ya kuiongoza nchi. Kwa hiyo kama kuna jambo linatokea, basi waitane, kwa sababu kuna vikao vya ndani, waitane kwamba wanaharibu wapi, wanakosea wapi. Sisi wananchi tunataka maendeleo. Haya malumbano hayatupi tija yoyote zaidi ya kutuumiza sisi wananchi. Tunaona kabisa kama viongozi wanalumbana, ina maana sisi wa chini tunakuwa na hali mbaya zaidi.
Mimi naitwa Salome Sabiniani. Huenda labda kuna makosa alojificha ambayo sisi hatuyafahamu, ndio maana labda akaomba radhi kwa Rais Samia Hassan Suluhu, ndio maana aliomba msamaha, lakini huenda baada ya kuomba msamaha akaona yeye ajiuzuru kusafisha jina lake. Ningemshauri nini rais? Mimi kwa upande wangu sina ushauri wowote, kwa sababu mtu mpaka anaomba msamaha pengine kuna alojificha ambayo labda yeye anayajua kwa undani zaidi. Umeona, ndio maana akajirudi, alivyoomba msamaha akaona tena haitoshi, akaona tu ajiuzuru, labda sijui ili nafsi yake ipate amani. Hatuwezi kuelewa kuna nini kinaendelea, lakini binafsi kwa upande wangu ni hali ambayo imenishtua. Ndiyo.
Kwa jina naitwa Saidi Hamisi Rumeni, mkazi wa Dodoma, mtaa wa Njedengwa.
Sasa hivi spika wa bunge amejiuzulu, pengine wewe hilo umelipokeaje?
Mimi kwangu mimi nilipokea kwa furaha na amani tu. Sababu yake nini? Kama ameamua kujiuzuru, busara ya mtu ni kujiuzuru. Unapoona kama umefanya jambo mbaya au jambo zuri, ukitekeleza kwa wakati wako na ukaona umefanya vizuri, kwa hiyo panachotakiwa uangalie busara zako na hekima zako. Sababu kajiuzuru yeye kabaki na akili zake na kabaki na utu wake. Mtu mwenye hekima yote na busara zake, la ndugu atumie iko kitu, kwa maana kwamba ameona alichokisema kwake kiko sahihi, na hata kwangu mimi pia nasema kiko sahihi. Kama nchi kama inakuwa na madeni mengi, mbona nchi yetu ilikuwa tunaendesha tangia zamani bila madeni kama hayo? Na mfano tumeshaona kwa uongozi uliopita umeshayafanya hayo na imeendesha nani kazi nyingi sana bila mikopo yoyote ile. Kwa hiyo mama kama anakopa kupitiliza sana, lazima tuangalie hatari ya mbeleni kwamba itakuwaje. Kwa hiyo kama ameshazungumza namna ile na watu wakanjaji vibaya, yeye ameangalia watu wanaomfuata nyuma yake kwamba hawa watu wananifuata nyuma yangu wameongea maneno kama haya kwa kulinda chakula chao, kwamba hiki chakula mimi nitakipokea sababu aliyotamkwa ni mkubwa au amenzungumzia mkubwa. Kwa hiyo kama ameona kama kuna watu ambao walio nyuma yangu ambao wanizungumza mimi, basi kwa hekima yangu na busara zangu inabidi nijiuzuru mwenyewe. Kwa hiyo kafanya jambo la maana tu, ila alilozungumza liko sahihi bila kupepesa macho yani. Kwenye ukweli tuongee ukweli, sababu tusipoongea ukweli sisi wananchi na nchi ya kwetu sisi ndio kufikia tutafikia pabaya. Na kama tunataka nani jambo lolote liende sawa, na sisi wananchi huku chini tunalalamika sana kutokana na mambo kama hayo, na mheshimiwa aliyopita alikuwa hayafanyi hayo. Tuna macho yetu na pia tuna akili zetu.